Kwa jina naitwa Ashura. Ulizia kwangu sielewi kama ni nini mgomo wao kwa kiasi fulani, sielewi. Ila nasikitika, nimetoka mbali, nimekuja kununua biashara na mimi nikapate maisha. Biashara zenyewe kila nikifika hapa nakuta maduka wamefunga, nikiuliza sielewi kinachoendelea, kusema kweli mimi sikielewi. Ila sisi tunaotoka mbali tushaharibu tena ile gharama, tumetumia nauli kubwa, tunarudi huku mikono mitupu, hatuna biashara aina yoyote. Kwa maana yetu tumepata usumbufu tu.
Naitwa Jamali Mohamed, natokea Nanyamba, mfanyabiashara wa urembo. Nimefika hapa madukani na nimekuta maduka yamefungwa. Hizo nini wanasema mgomo, si wanasema kwamba kwenye vibanda ushuru mwingi, si nini. Kwa hiyo nimeshangaa, nimetoka Nanyamba nimekuja hapa. Kwa hiyo sasa hivi narudi tu, hakuna biashara yoyote ambayo nataka kuchukua. Kwa maana yake narudi basi Nanyamba. Kwa sababu kila duka ninapoenda wanasema tumefunga maduka hapa kwa nini? Kwa ajili kwamba mgomo. Sasa sielewi mgomo wa nini? Sasa sielewi. Hapa sasa hivi ndio naenda stand nasubiri gari naenda kwetu Nanyamba. Kwa hiyo narudi hivi hivi bure. Kwa hiyo maana yake nimetumia tu nauli kwenye gari. Kwa hiyo basi biashara narudi hivi hivi, hata biashara sijachukua. Narudi tu basi, narudi.
Naitwa Jumbe Abderrahmani Bakari. Mimi ni mfanya biashara wa eneo la stendi, lakini pia ni mdau wa maendeleo ndani ya hii manispaa ya Mtwara Mikindani. Hapa kuna ishu ya mgogoro wa uhalali wa umiliki wa vibanda baina ya manispaa na wamiliki wa vibanda. Kwa tunavyofahamu sisi wafanyabiashara wa stendi, Skoya na soko kuu, hivi vibanda utaratibu ambao ulikuwa unagawiwa wa kipindi hicho, hivi vibanda manispaa ilikuwa na ardhi na watu waligawiwa vipande na walilipia 20,000 kama, alafu wakajenga vibanda kwa pesa yao wao wenyewe. Lakini baada ya kujenga vile vibanda hakuna sehemu yoyote ambayo kulikuwa na makubaliano baina ya halmashauri na wamiliki wa vile vibanda kwa wakati huo kwamba baada ya muda fulani ukifika, basi hivi vibanda kuanzia hapo vitakuwa ni mali ya manispaa, kama ilivyo kwa kule stendi mpya kule ya Mkanaledi. Kule tunafahamu kwamba watu walienda wameomba nafasi wamepata, lakini kuna mikataba ambayo inasema kwamba utakaa baada ya miaka 5, wakati unakaa utalipa pango kiasi kadhaa, lakini baada ya miaka 5 mabanda yote yatakuwa mali ya halmashauri na thamani yako ya ujenzi itakuwa imekwisha. Sasa huku kitu hicho hakipo. Kinachotokea sasa, manispaa kupitia upande wa kitengo cha sheria na watu wa kamati za fedha, nyinyi wenyewe, maana hapa naona sasa imekuja, yani wamekuja watu ambao tunawashtakia kesi watendaji wa lile tukio. Unaona? Ndio maana hata mimi sijaelewa mpaka sasa hivi. Sawa. Kinachotokea manispaa mpaka sasa hivi sio mwaka wa kwanza, wa pili wala wa tatu. Kuna fosi inatokea ya kuonyesha kwamba vibanda ni mali yao. Hiyo ndio chanzo kikubwa cha mgogoro wa hapa stendi. Ukiachilia mbali masuala ya tozo nitayagusia. Manispaa wanachofanya ni kulazimisha hata mikataba ambayo ilikuwepo huko awali. Ukichukua mkataba kuanzia 2019, 18, 19 na kuendelea, ina mabadiliko ya vifungu mbalimbali ambayo yenyewe pia mabadiliko yale yanayotokea ni kinyume na utaratibu, kwa sababu tunachofahamu sisi sheria ndogo ya manispaa haitaki pafanyike changing yoyote ya ule mkataba, aidha ongezeko la tozo, umiliki na vinginevyo, bila kukutana wadau wote wa pande mbili na kuzungumza kufikia mwafaka wa jambo lile. Ndivyo sheria ilivyo. Lakini leo wenzetu wa manispaa imefikia hatua wanafanya maamuzi wao kutufanyia sisi bila kutushirikisha. Hiyo ndio chanzo kikubwa cha mgogoro. Lakini hivi vibanda ni kweli viko muda mrefu, lakini nyinyi hamna mamlaka mpaka sasa hivi ya kuonyesha kwamba hivi vibanda ni vya kwenu. Sasa kama haya mabanda kweli mnayataka na mnaona watu wanapangisha 200,000 shingapi sijui, nyinyi mnajua idadi ya mabanda iliyopo hapa. Nyinyi kama serikali fanyeni namna yoyote muumalize huu mgogoro wa umiliki wa vibanda baina ya wamiliki wa vibanda na halmashauri. Kama haya mabanda mnayataka, fuateni utaratibu wa kisheria, walipeni watu fidia yawe yenu, mpangishe mnavyotaka nyinyi na sio kunyang'anya.
Sawa sawa.
Hiyo pointi ya kwanza. Tukija kwenye pointi ya pili, tunakuja kwenye ushuru wa vibanda. Ushuru wa vibanda sisi hatukatai kulipa. Yaani sehemu yoyote pakiwa na neema ni lazima uichangie. Yaani tunafahamu kwamba manispaa na serikali haiwezi kuendeshwa na wala haiwezi kuongozwa pasi na kodi zetu sisi. Yaani sisi wafanyabiashara sote tunatakiwa kujua ni lazima tulipe kodi.
Lakini tunalipa kodi ya namna gani? Wenzetu wa manispaa mnatuangusha. Mnaleta kodi ambazo kwa wakati huu tulionao sio nyingi. Sio nyingi. Ila kwa wakati tulionao huu wa miaka 4, 5, 6, nyinyi wenyewe mashahidi mnafahamu kilichopo Mtwara. Hali ya mkoa wetu kiuchumi iko chini sana. Huu mji kijiografia uko kama dema la samaki, unakoingia ndiko unakotokea. Hapa hapana movement ya biashara hiyo ambayo nyinyi mnaifikiria. Mauzo yetu yako chini sana safari hii. Kipindi cha nyuma ni korosho ndio ilikuwa inatubeba, mahusiano ya Mozambiki na Tanzania kipindi kile mpaka unafanya kazi, lakini sote sisi tunafahamu kuna changamoto ambazo zimetokea za kiusalama zinafanya hii sehemu iwe imeruzi kidogo. Kwa hiyo tunategemea pato la ndani. Yaani wewe mkurugenzi utoke uje ununue chaji kwangu, huyu anayeuza nyanya aje anunue. Yaani hatupati sura mpya kama ilivyo maeneo mengine kwamba wateja wapya wanaingia kila siku na kutoka. Ndivyo movement inafanyika. Sasa inavyotakiwa manispaa kama manispaa, angalieni uchumi wa watu wenu kiundani. Watu hawana hela au hatuna hela sasa hivi. Mnavyokuwa mnapanga kupandisha tozo au kuongeza tozo, angalieni na mazingira ya watu wenu, ikiwezekana tubaki pale pale. Hakuna kitu kinauma siku zote kama kutoa pesa nyingi kwa wakati mmoja. Hilo swala gumu. Mkurugenzi aliyetoka anafahamu, na nadhani kuna timu hapa ya manispaa tulikuwa nayo. Nikawashauri nyinyi ni serikali, tengenezeni mifumo madhubuti, mutengeneze mifumo ya bili kama wanavyofanya MTUWASA. Yaani iwe kila mtu ikifika mwisho wa mwezi apewe control namba yake kwa njia ya message kwamba bwana wewe, mwisho wa mwezi umefika, kodi yako ya mwisho wa mwezi huu ni shilingi 40,000. Mnaona watu wa idara ya maji wana ugomvi na watu. Kwa maana kodi ya 480,000 hiyo hiyo ambayo iko nyingi kutokana na mazingira yetu sisi kwamba wafanyabiashara, yani biashara ilivyo, kutoa pesa nyingi mara moja kwenda kupeleka sehemu hiyo inakuwa ngumu. Kwa hivyo mtu anaweza kulipa shilingi 40,000, mwisho wa mwezi huu ikizidi siku 10 amekumbushwa tena kwa message, bwana unakumbushwa deni lako. Mtu analipa kila mwezi mpaka mwisho wa mwaka utakuta vibanda vyote vimelipa, na kama kuna walioshindwa ni wachache tu. Lakini swala la mtu unakaa mpaka imefika miezi 10, 12, mtu analetewa bili ya 480,000 ailipe. Wakati wote tunafahamu tarehe 1 shule zinafunguliwa, watoto inabidi waende shule na biashara ni ngumu. Mtu hawezi kulipa. Sasa kinachofanyika, mnaunda task force inakuja kuforce kufunga maduka. Sasa kufunga maduka, alafu huyu mtu mikopo ya benki analipaje? Huyu mtu mfanyabiashara mikopo ya benki analipaje? Lakini pia nyinyi kodi yenu mnapata wapi? Sisi hatuoni kama ni solution kwa kile mlichokifanya ndani. Na kibaya zaidi, mumeingia usiku, sijui alfajiri, wafanyabiashara wamekuja wamekuta mabanda yao yamefungwa yote humu ndani. Wale ambao walikuwa wanaonekana wanadaiwa wamefungiwa, kitu ambacho ni kinyume cha utaratibu. Ilitakiwa muje mumkute mwenyewe, muongee naye, mumfungie vizuri. Lakini kwa pia kufungia, hata Mheshimiwa Rais hiyo solution ya kufungia kwamba mtu alipe kodi kwa ajili ya kwa njia ya kufungiwa hairuhusiwi. Tunashangaa hii kitu nyinyi mnaipata wapi? Sasa mimi ninachowashauri, hamutakiwi kukusanya kodi kwa nguvu kwa mamlaka zenu, kwa kujiona kwamba mimi ni nani na cheo gani, haina msaada yoyote. Alafu sisi tulioko huku chini kuna vitu vingi tunavifahamu kwa sababu sisi ndio tunaishi Uswahilini, nyinyi ni watendaji tu, inatakiwa mtusikilize. Kuna vitu vingi mji huu vimekosewa. Naweza kutolea mfano kitu kimoja. Soko la Chuno limetumia fedha nyingi, karibu bilioni 5 na kitu. Ni soko zuri, limependeza, ni kitovu kizuri cha biashara, lakini bahati mbaya kwa sababu hamkuwashirikisha wadau hao, hamkutushirikisha, lile soko limeenda kukaa kwenye location ambayo sio sahihi kabisa kibiashara. Matokeo yake imeleta mgongano mkubwa baina ya wajasiriamali, wafanyabiashara na serikali. Watu wanalazimishwa kwa lazima waende pale, na kweli watu baadhi mitaji yao inakufa, watu hawalipi kodi, mule ndani mabanda yatumiki, watu wanakaa nje tu. Sasa hatujengi, tunazidi kuishusha manispaa yetu, inazidi kushuka chini. Tunatakiwa tukae tuijenge Mtwara yetu sote kwa pamoja. Yale mnayoyaazimia, hakikisheni mirejesho inarudi masokoni, wapi, kwa wadau mbalimbali. Jamani, sisi tumekaa tuna fungu la serikali, tuna kitu fulani tunataka kukifanya.
Kwamba tumemsikia baba kwa niaba yenu, naomba tulichukue kama serikali, turudi tukae pamoja na nyinyi, kwa sababu hata hao wazee wetu ambao wamejenga bado wapo, Mwenyezi Mungu amewahifadhi wapo. Tukae pamoja tujue ilikuwaje, ilianzaje na tunatokaje, kwa sababu hata wakati huo mimi sikuwepo na wala timu hii yote haikuwepo kama alivyosema kaka yangu. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali hili tunalichukua, tutakwenda kukaa kwa kushirikiana nanyi ili tuone ilianzaje, ilikuwaje. Basi kama hakuna ulazima tutakubaliana sisi nanyi ili tuone jambo hili tunalimalizaje ili kupunguza changamoto iliyokuwepo. Sawa sawa, eh? Ikiwemo swala ambalo amesema hapakuwa na mikataba, hapakuwa na nini. Kwa hiyo kama hapakuwa na mikataba, ofisi ya mkurugenzi ipo, hata kama yeye ni mgeni, lakini naamini dokumenti zote za serikali zinahifadhiwa. Kama haipo, Basi tutamaliza tatizo. Jambo la pili, swala la ushirikishwaji. Naomba niwaahidi kwamba hili mlilolisema la ushirikishwaji, tutakwenda pamoja sisi na nyinyi kushirikishana katika kuona mambo yote yanayoendelea ndani ya manispaa ya Mtwara. Tunashirikishana na wananchi wenyewe ikiwemo na viongozi wenu wa soko. Halina mjadala. Swala la kufuata sheria, kanuni na taratibu za serikali ama za nchi, mkurugenzi, hili la kwako. Tunafanya kazi kulingana na miongozo, taratibu na sheria. Naamini hapa kuna kitengo cha biashara ambacho kinafanya kazi maeneo haya. Inawezekana kama binadamu yapo maeneo ambayo wanakosea, wewe hujui. Naomba ukakae na kitengo chako tuone wapi tunakosea na wapi tumepatia ili kupunguza changamoto zilizopo. Swala jingine ni swala la ushuru wa manispaa. Ameeleza mwelezaji kwamba changamoto ya biashara, hali ya kiuchumi pamoja na ushuru uliopo. Mimi nimelipokea na bahati nzuri mimi mzaliwa Mtwara, najua kila kitu. Lakini niwaombe ili tusifikie huko, na mwenyewe ametoa mbinu nzuri ya ushauri mzuri wa kufanya. Ni kweli pamoja na changamoto tulizokuwa nazo, lakini kwa sasa kodi zetu ni rafiki, ila mfumo ambao wameueleza kwamba tunarundika madeni afu tunamletea mfanyabiashara kwa pamoja anashindwa. Naomba mkurugenzi, ili tulifanyie kazi. Hoja yao ni ya msingi. Kitengo cha biashara kazi yao ni kudili na habari za biashara wakati wote. Sasa isifikie wakati tunawarundikia madeni alafu baadaye tunakuja kuwafungia biashara. Hii sio sawasawa, na mimi hata siipendi. Kwa hiyo kitengo cha biashara kifanye shughuli zake kama zilivyopangiwa ili kuepuka migogoro hii. Kuanzia sasa naomba tukafungue biashara. Hoja zenu zote ambazo mmezitoa, lakini na hata zile ambazo zinahusika na serikali kuu zinafanyiwa kazi, na hizi ambazo ziko ndani ya mamlaka yetu tutakaa nanyi, tutafanyia kazi ili tutatue changamoto. Na mkurugenzi, mabanda yale ambayo yamefungwa naomba kayafungue yote, lakini wenye mabanda wasisahau waende wakalipe. Na hatuzuii hata mtu kulipa awamu awamu, nusu nusu, mpaka na kwa sababu tunajua hali zenyewe, sisi wote ni wanamtwara na tunajua maisha yalivyo. Kwa hiyo hata mtu akilipa nusu nusu sio mbaya. Mkurugenzi, pokea hata mtu akileta hela nusu, lakini biashara zote zikafunguliwe, mabanda yaliyofungwa yafunguliwe. Na uwepo wangu, ofisi ya mkuu wa mkoa inafuatilia, anajua nini kinachoendelea. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anafuatilia hiki kinachoendelea. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa niaba yake, muamini kwamba haya yote ambayo tumeyasema, tunakwenda kumaliza migogoro. Tunataka Mtwara yenye amani, tunataka Mtwara yenye makubaliano na mashirikishano, na hatimaye tuweze kusukuma gurudumu la maendeleo ndani ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Mtwara oye! Tumeelewana? Tumemaliza.